Halo, habari ya wakati huu. Tumia yai la kuku wa kienyeji kujitabiria chochote unachotaka wakati huu wa mwezi angavu, full moon. Kila mwezi kuanzia kwenye tarehe 19 pale mpaka kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 25 hivi huwa kuna full moon, mwezi angavu. Unapojitabiria kitu chochote wakati wa mwezi angavu, au wengi wanaita full moon, unapo manifesti ukadhihirisha hicho kitu, ni lazima utakipokea. Kwa nguvu za ulimwengu utakipokea. Na bahati nzuri itakuwa kwa wewe mwanamke ambaye uko katika hedhi, wewe utakipokea kwa 100%. Nimeshafundisha rangi yako ya hedhi, damu yako ya hedhi ni sawa na dhahabu. Na ndio maana damu ya hedhi inakulinda sana wewe mwanamke. Na ndio maana mwanamke aliyekoma hedhi, ukisha miaka 45 na kuendelea, mikosi huwa inaanza kuja. Mikosi mikubwa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye sana remedy za kujilinda kama umekoma hedhi, menopause. Lakini leo nitaongelea juu ya mwezi angavu, jinsi ya kutumia yai. Yai hili ni yai kujitabiria chochote kwa nguvu ya mwezi, kwa nguvu ya maji na kwa nguvu ya chumvi ya mawe. Utakipata hiki kitu kwa 100%. Unaweza ukakipata haraka ama kikachelewa, itategemea na imani na nguvu na umeme ulioko ndani yako. Kuna mwingine anakuwa na mashaka mashaka, ni huwa nawaambia imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa unapofanya remedy, unapofanya manifestation, ukishamaliza siku ulizopanga, usikumbuke tena, wewe endelea na mambo yako na maisha yako mengine. Universe yenyewe inaweka kumbukumbu, inaweka DNA kulingana na maneno uliyoyatamka. Sasa hivi tuko katika full moon. Ukitoka nje kuanzia saa 3, saa 4 usiku, kama mkoa wako hauna mvua, utaona kuna mwezi angavu. Mwezi mkubwa, mwanga mkubwa wa mwezi. Sasa unawezaje kutumia mwezi na yai na chumvi ya mawe kumanifest kitu unachotaka, kudhihirisha? Ndani ya yai kuna uhai. Hili yai ndani kuna kuku ana kila kitu, ana damu, ana manyoya, ana mifupa. Manake humu ndani kuna uhai, humu ndani kuna maisha ya kiumbe anaishi. Sasa tunawezaje kutumia hili yai kumanifest vitu vitokee? Utaandika hitaji lako unalotaka. Kwa mfano unataka nyumba, andika vitu vikubwa, kwa sababu mwezi unakuja mara moja kila mwezi. Labda utaandika nyumba, utaandika labda gari, halafu andika jina lako. Labda unaitwa Penina, andika jina lako wewe. Ukiweza andika namba yako ya simu kwa kutumia marker pen. Ukishaandika litaonekana hivi. Hakikisha liwe yai la kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji huwa yanakuwa meupe. Ukikosa kuku wa kienyeji, basi tumia hata yai la kuku wa kizungu, lakini ukipata yale mayai meupe. Ukikosa kabisa, basi tumia hata haya ya kawaida mekundu mekundu kama hili. Kwa mfano mimi nitatumia hili, lakini uwezo wa kupata yai la kienyeji ninao. Ingawa mimi huwa nafanya remedy sana, kila wiki huwa nafanya remedy mpya. Kwa hiyo ninazijua vizuri sana, na zingine nazifanyia majaribio, zinanipa majibu kwa 100%. Ukishamaliza kuandika hili yai lako, utachukua maji. Nimekuambia ndani ya yai kuna uhai, kuna kiumbe anaishi. Utachukua maji ya asili. Ukiweza kupata maji ya mvua huwa ni mazuri sana. Ukikosa maji ya mvua, basi chukua maji ya kisima au ya mto au ya bahari. Weka kwanza, utanuia asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uhai ulioko ndani ya hiki kiumbe. Mwenyezi Mungu, ninapokea, tamka, yani tamka kwamba ninapokea kwa nguvu ya uhai uliomo ndani ya hili yai. Ninapokea nyumba, ninapokea gari, ninapokea mume, ninapokea mke, ninapokea mchumba. Na hizi remedy unapozifanya, fanya kwa siku 7 mpaka 21. Lakini hii utaifanya kwa muda wa siku 7. Utaweka ndani ya glasi ya maji. Kumbuka ni maji ya asili. Kumbuka kila kiumbe hai kinaishi kwa maji. Kwa hiyo haya ni maji ya asili. Utachukua chumvi ya mawe.
Chumvi ya mawe kazi yake kiasi cha kijiko cha chakula, weka ndani ya haya maji. Nadhani umeona chumvi imekimbia chini kwa nguvu, yai limenyanyuliwa kwa nguvu sana juu. Kumbuka nilitanguliza yai, lakini nimeweka tu chumvi ya mawe tayari, yai likanyanyuliwa juu, chumvi yote imefika chini. Alafu utaanza kumanifest, kudhihirisha. Pulizia pumzi yako kidogo. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya hili yai, kwa nguvu ya haya maji, kwa nguvu ya chumvi ya mawe, ninapokea gari, ninapokea nyumba, ninapokea sijui kitu gani. Taja mahitaji yako yote. Halafu nenda kaweke nje kwenye mwezi. Acha lilale pale, usifunike. Au ukifunika, tafuta kitambaa kama neti, kama chandarua. Funika hapa juu kama una wasiwasi na paka, usizibe. Tunachotaka ni mwanga wa mwezi upige. Tuna manifest hapa, tunadhihirisha, tunafanya vitendo vya imani. Na kila siku asubuhi unaliingiza. Usiku liache kwenye mwezi hata masaa matatu manne au hata mpaka asubuhi. Utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 7. Unakuwa unaliombea, ninapokea kwa nguvu ya maji, kwa nguvu ya mwezi, kwa nguvu ya hili yai, ninapokea gari, ninapotaja vitu ambavyo nataka. Utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 7 kila siku usiku wakati wa mwezi angavu. Na bahati nzuri zaidi itakuwa kwa mwanamke ambaye yuko katika hedhi. Hii itadhihirika haraka mno. Nimeshawafundisha nguvu ya damu ya hedhi. Damu ya hedhi ina nguvu sana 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 sana. Ukiwa katika hedhi, fanya hii manifest, unadhihirisha hivi hii remedy, halafu utachukua rangi yako ya hedhi, kile kitambaa cha hedhi, weka kwenye maji kama lita 1. Yaache yale maji hata kwenye mwezi pale pale. Halafu asubuhi kamua kile kitambaa, nenda kaoge maji ya kawaida, halafu chukua yale maji yenye rangi ya damu, jimwagie mwili mzima, sema ninapokea kwa nguvu ya damu yangu, kwa nguvu ya uhai wangu. Damu ina uwezo wa kumuumba binadamu na akawa mtu kamili. Kumbuka nilishawahi kufundisha mwanamke anapokuwa na mimba, damu ya hedhi huwa inakata. Kwa hiyo ile damu inatumika kumuumba mtoto mpaka anatokea kiumbe kamili. Utasema ninaumba maisha yangu kwa nguvu ya damu yangu, kwa uhai uliomo ndani ya damu yangu. Ninapokea gari, ninapokea nyumba. Utafanya hili zoezi kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utalitoa hili yai. Utasema na imekuwa. Chimba shimo pale pale unapoishi karibu na nyumbani. Fukia. Kitu chochote kinachoingia katika ardhi huwa ni lazima kiote. Ardhi ina DNA ya kila kitu. Na ndio maana ukiweka hata kambegu kokote, hata kambegu ya mahindi katika ardhi, ile mbegu ikiingia kule ardhini inaoza kabisa. Ikishaoza lazima itachipua kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa hiyo na yai ni hivyo hivyo. Utalifukia baada ya siku 7. Baada ya siku 7 subiria universe itakupa mara 7 ya kitu ulichotamka. Kumbuka, kama wewe ni mwanamke katika hedhi, wewe unapokea kwa 100%. Hata kama itachelewa, mtu ambaye hauko katika hedhi au labda wewe ni mwanaume au kijana haupati hedhi, wewe utapokea ama utapata connection D ambayo itasababisha upokee kitu hicho ulichoomba. Kikubwa ufanye kwa muda wa siku 7, uwe unaiweka katika mwezi full moon kwa muda wa siku 7, siku ya 8 zika ili yai. Utasema nimepokea na imekuwa. Fukia chini ya ardhi na kuhakikishia ni lazima baada ya hapo kaendelea kufanya kazi zako. Universe huwa ina kumbukumbu, itakukutanisha na mtu tu, itakukutanisha na mtu ambaye atakupatia kitu chochote ambacho umeomba, umedhihirisha. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Simu zangu ziko wazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukuta simu yangu haipatikani, andika message, nitumie WhatsApp au message ya kawaida, nitakujibu. Lakini pia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 tutaanza tena grupu ya kufundisha magonjwa sugu. Na magonjwa utakayojifunza baadhi yake ni kama yafuatayo, na tunafundisha siku 30. Utajifunza kutibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, au kama una mtu anamjua anaumwa haya magonjwa, tunayatibu kwa wiki 2, unapona, utakula kila chakula. Utajifunza kutibu uvimbe wa kizazi, ugumba, matatizo yote ya kizazi, chango, mirija kuziba. Uvimbe wa kizazi, uvimbe wenye ukubwa wa sentimita 7 kwa muda wa wiki 4. Utajifunza kutibu kansa ya kizazi hatua ya kwanza, hernia, mshipa wa ngiri, ugonjwa wa tezi dume kwa muda wa mwezi mmoja. Utajifunza kutibu na kushusha presha, Kushusha sukari kwa muda wa mwezi mmoja, inakaa nomo, inakaa kawaida, mradi huyu mgonjwa awe na uwezo wa kula chakula, awe na nguvu, kwa sababu dawa zetu zina nguvu. Utajifunza kutibu moyo mpana, mtu aliyepanuka moyo, mtu aliyepigwa stroke kwa sababu ya pressure. Dozi ni miezi 2. Baada ya mwezi mmoja anatembea, atapata nguvu zake vizuri kabisa. Kikubwa tu ni kwamba tunataka mtu anayekula chakula kwa umbwai mapema, au kama una mtu unamjua anasumbuliwa na matatizo, mjulishe mapema. Utajifunza kutibu nguvu za kiume zilizosababishwa na kujichua, zilizoisha kwa sababu ya pressure, sukari, ama kuendesha baskeli au pikipiki. Utajifunza kutibu magonjwa ya kinywa na meno, magonjwa ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu kwa muda wa wiki 3. Utajifunza kutibu magonjwa ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha au vinyama vinavyoota kwenye jicho hapa leupe kuelekea jicho leusi. Utajifunza kutibu magonjwa ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, arthritis, rheumatism kwa muda wa wiki 3 mpaka 6. Utajifunza kutibu magonjwa ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Utajifunza kutibu magonjwa ya figo, hatua ya kwanza au ya pili, figo zenye mawe, figo zenye maji. Utajifunza kikubwa tu uwahi kabla figo hazijaferi au hujaanza dialysis. Utajifunza. Lakini pia tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Na mwisho kabisa huwa tuna dawa za mvuto wa biashara. Unaona biashara yako haiende haitoki, mvuto wewe mwenyewe upendwe na kila mtu. Unapofika mahali watu wafurahie kuwa na wewe, watu wafurahie kutumia pesa zao. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Anakusumbua, anaondoka, yani haeleweki. Lakini pia kama unamjua mtu kapigwa limbwata na anateseka sana, tunao dawa kuharibu kabisa ile limbwata. Ni dozi ya siku 7 tu tunaiharibu, anarudi kawaida. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Karibu kwa kipindi kingine. Mungu akubariki sana. Usahau kulike, kushare katika magrupu mbalimbali na kunitumia message. Bye.